Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 4 nayo inasema, heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Na Ufunuo 7:17 nayo pia inatoa namna ya kumfariji mtu. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote kwa macho yao, katika macho yao. Dunia imejawa huzuni nyingi na upweke umekuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Faraja na amani ya kweli vimekuwa vikitafutwa kwa karne nyingi tangu vipotee baada tu ya anguko la mwanadamu pale Edeni. Hata sasa tunashuhudia mengi yanayotutiririsha machozi na tukimlilia Mungu na kumuuliza kwa nini ameyaruhusu. Yesu anaahidi kutufuta machozi kwa masumbufu ya dunia. Lakini hebu tuangalie mafungu haya yalimaanisha nini. Fungu hili la Injili ya Mathayo 5 mstari wa 4 kwa lugha ya Kiingereza, neno lililotumika badala ya huzuni linamaanisha kuomboleza. Ikiwa utafanya tafsiri ya moja kwa moja itasomeka, heri waombolezao. Yesu anapofungua hotuba yake mlimani, haya ni moja ya maneno yake ya kuleta tumaini kwa kizazi hiki na kutilia mkazo kwenye kitabu cha Ufunuo 7:17 kwamba machozi yatafutwa
Dabahati, ni kulingana na maelezo ambayo umeweza kuyatoa hapo. Je, ushawahi kuhuzunika kwa dhambi ya mtu mwingine?
zaidi ya mara moja. Na tutazame katika kitabu cha Mlima wa Baraka cha Ellen White, kinaeleza juu ya maombolezo anayozungumzia Yesu katika mafungu haya. Ni kweli anajali juu ya magumu tunayopitia, magonjwa, ajali, vifo, majanga ya asili na kadhalika. Lakini kitabu hiki kinaelezea vizuri maombolezo haya sio juu ya hali ngumu za maisha tunazopitia, bali kuomboleza kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya dhambi za wengine duniani. Haya ndiyo maombolezo ya kweli, na waombolezao jinsi hii ndio watakaofarijiwa. Tunapompokea Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo, tunatangaza vita na ulimwengu, lakini pia nadhiri zetu au miili yetu. Tunatangaza vita na ulimwengu, lakini pia nadhiri zetu au miili yetu. Mkristo hapaswi kufurahia kuona uasi ukiendelea duniani na akaona kana kwamba ni sawa tu. Pia Mkristo hapaswi kukubali kuwa chini ya dhambi fulani inayomfanya awe mbali na uwepo wa Mungu. Katika mapigano haya ya kuona Kristo anainuliwa kila siku maishani mwetu, jambo linalohusisha kujikana nafsi ndiko kuomboleza kwenyewe.
Amen.
Sasa labda Dabahati, naomba nikuulize, tufanyeje tunapokutana na hali ya maombolezo?
Tunapokutana na hali ya maombolezo, tumkimbilie kwanza Yesu Kristo, lakini pia
Amen.
Amen.
tuone mwandishi anatuambia nini kuhusu hali hizo.
Amen.
Kuomboleza kunahusisha kujisalimisha kila siku kwa Yesu na kukiri hitaji letu la msaada wake pekee. Kunahusu hata kuwa mpweke nyakati fulani kuliko kwenda njia moja na wenye dhambi. Kunahusu kutengwa na jamii, marafiki na hata ndugu kwa sababu ya kuchagua njia ya haki. Kunahusu kusimamia ukweli hata katika tishio la kifo. Kunahusu kujitoa kila siku kuitangaza Injili ya Kristo ili wengi wazidi kuokolewa. Na ukweli hata kuomboleza kunahusu kufanya uchaguzi kila siku kwa ajili ya ukweli hata kama mazingira ni magumu kiasi gani. Wale wote waombolezao kwa namna hii, Bwana atawafariji, kuwafuta machozi na kuwafuta machozi. Ndiyo anajali tunaopitia, lakini anajali zaidi uzima wetu wa milele. Mungu mwema atuwezeshe kufanya maamuzi kila siku katika maisha yetu na katika maombolezo yetu utubidishe kukushikilia mpaka ule ukamilifu wa dahari. Tuwezeshe kuishi duniani lakini sio kama wakazi wa dunia. Tusaidie kuwapo siku ile utufute machozi. Na Kisa hiki au somo hili ambalo lina kichwa kinachosema waombolezao watafarijiwa kimeletwa na Pastor D Samba. Ni somo la Sabato ya 30 Agosti 12, 2023.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nasemaje jamani?
Amen.
Amen.
Amina.
Nadhani kila mtu amepata namna gani ambavyo tunaweza waombolezaji wakapata farijiko.
Ndio.
La tunapokuwa tunaendelea, hali zetu za kiroho mara nyingi tunahitaji kupata taarifa ya kile ambacho tulikifanya huko nyuma, na hii inatuonyesha jinsi gani kwamba tunakuwa au hatukui. Nikaribishe kaka Kubwe, karibu.
Okay, sasa muda huu nipende kumuuliza Mr. John. Nikukaribishe kwa muda huu maana ni muda sasa wa kwenda kutafakari taarifa yetu, na nikukaribishe karibu kwa ajili ya mpangilio maalum.
Asante sana. Tungeanza kwanza dada Bahati. Wewe unaonaje katika mpango wa usomaji wa lesoni au idadi ya mahudhurio katika kanisa hili?
Na kabla sijalijibia hilo, ningependa kumuuliza Mr. Mkilamweni kama alifanikiwa kuhudhuria Sabato ya ufunguzi wa kambi.
Sabato ya ufunguzi wa kambi sikuwepo, lakini taarifa ambayo ninayo, watu wazima walikuwa watu 140 na watoto walikuwa 84.
Asante. Basi kulingana na idadi hiyo ya watu tunaweza kupata takwimu ya watu na namna walivyohusika katika usomaji wa lesoni na Biblia kwa mpango. Waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa watu 11, waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao ni watu 6, na waliosoma Biblia kwa mpango watu 11. Waliosoma kesha au roho ya unabii watu 25. Waliosoma lesoni za watoto pamoja na watoto wao ni watu 17. Waliokalili fungu la kukalili walikuwa watu 8. Na walio na mwongozo wa kujifunza Biblia, yani waliofanikiwa kufika na mwongozo wa kujifunza Biblia siku hiyo walikuwa ni watu 51.
Mnasemaje kanisa?
Amen.
Naam.
Tunaenda kipengele kinachofuata. Blaza Kube,
Naam, naam.
wewe unaonaje huduma yako kwa jamii katika mahusiano ya wewe na Mwenyezi Mungu wako?
Kwa namna ya pekee niseme kwamba huduma kwa jamii ni kwangu mimi binafsi nimeshaiona ni nzuri na nazidi kuifanya kwa kadiri Mungu atakavyokuwa nazidi kunitumia.
Amina.
Lakini niweze tu kutoa taarifa fupi katika Sabato iliyoweza kupita ya kufunguzi wa kambi, kwa taarifa ambayo tunayo kwamba huduma ya Yesu kwa huduma ya kwa jamii ni kwamba jumla ya watu wale ambao tumeweza kuwaona, lakini kati ya watu walioweza kusaidia walikuwa ni jumla ya watu 13 pekee. Lakini watu ambao waliweza kutoa nguo walikuwa ni watu 8 tu. Na fedha na thamani ya chakula kilichoweza kutolewa kilikuwa takribani 155,000. Hiyo ndio taarifa kwa ufupi katika ufunguzi wa kambi Sabato iliyopita.
Amina. Kanisa mnasemaje?
Amina.
Ingawa sio nzuri sana ila tunasema amina. Blaza, unaonaje huduma yako kwa Yesu katika kanisa hili na pia katika wewe binafsi, wewe unaionaje?
Yes, kwa jinsi ambavyo Mzee Mkilamweli alivyonieleza idadi ya watu waliohudhuria hiyo Sabato 140, na takwimu nilionayo mimi si nzuri sana. Nikiangalia waliotembelea kwa kusudi la Injili ni watu watatu, na nikija Idadi ya magazeti na vijiuzulu vilivyotolewa jumla yake ni 54.
Sawa sawa.
Na nikija mafundisho yaliyotolewa ni 4. Pia idadi ya zilizoongolewa na zilizoonesha nia jumla ni 1. Lakini kupitia taarifa hii wewe mwenyewe unaweza kujifikiria kuwa si nzuri kutokana na idadi ya watu 140 na walioongolewa ni mtu mmoja.
Sasa kanisa mnasemaje kwa taarifa hiyo? Sio amina. Mchungaji mtoa kwenye ibada kuu alisema usipambe kitu, usimpambe mtu. Kwa taarifa hiyo ni taarifa mbaya wala sio nzuri. Kwa hiyo washiriki tunatakiwa tujitahidi.
Ndio.
Bwana awabariki.
Amina.
Amina.
Basi wapendwa watazamaji, wasikilizaji, ni washukuru wote na ni washukuru ambao mmeweza kushiriki katika huduma hii ya shule Sabato sehemu ya 3. Mungu abariki sana, lakini karibuni tena katika siku nyingine pale ambapo mtakuwa mnahitajika kwa ajili ya kuleta masomo mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Lakini pia ni washukuru wote watazamaji ambao wanatufuatilia moja kwa moja katika YouTube yetu ya YouTube channel yetu moja kwa moja. Ukiandika tu Makambi Baruti mtaa wa Makoka 2023 na tupata live popote ulipo, naamini kwamba unazidi kubarikiwa. Na kipindi hiki kinachofuata sasa ni kipindi ambacho cha kwenda kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Kwa hiyo niwakaribishe muendelee kubaki pale pale ambapo mnatufuatilia moja kwa moja ili tuendelee kujifunza zaidi, na Mungu abariki sana. Basi tuweze kuomba kwa ajili ya kupisha kipindi kingine.
Kabla ya kuomba basi kuna wageni wamekuja, lakini pia watu mbalimbali, ni vyema kila mtu angefahamika. Mimi naitwa Kiramweni Peter Samuel na mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Mwinjilisti Kube Lwenge.
Na mwenzangu hapo?
Yes, naitwa Musa Fute, mshiriki wa kanisa la Baruti.
Na hapa dada yangu?
Naitwa Bahati Aringa.
Na hapa kakaangu?
Naitwa John Agostino Masota, Msukuma Oji.
Amina. Basi tupatie ombi.
Basi tuombe kwa ajili ya kufunga kipindi hiki. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa namna pekee umeweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunashukuru, endelea pia kuwa pamoja nasi na katika vipindi ambavyo vinavyofuata. Naamini kwamba utakuwa pamoja nasi na Roho Mwema akazungumze pamoja nasi. Tunaomba hayo yote naamini utatenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Amina.
Lakini wewe unayetupata live usisahau kusubscribe kupata mfululizo wa ibada ya siku ya leo.